Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV, jina langu naitwa Ezekiel Mtowero kutoka hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Sasa unakumbuka vizuri kuhusiana na namna ambavyo Yanga siku hii ya leo imeweza kutambulisha jezi zake ambazo zitachezea kwa msimu wa mwaka 2024 2025, ambapo imetangaza katika upande wa nyumbani, ugenini pamoja na hiyo jezi ya mazoezi. Sasa imekuwa ni mjadala mzito sana huko mitandaoni, huku asilimia kubwa walio wengi wakiendelea kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Na moja kati ya mashabiki ambao unawatazama hapa, mtazamaji wa Baharia TV, wamejaa wengi sana katika maduka na ofisi za Yanga kule kwa ajili ya kuweza kujipatia jezi hizi ambazo zimetoka siku hii ya leo. Lakini ukitazama vizuri hapa utaona kati ya mama ambaye ameweza kumwaga maneno yake kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea mara baada ya mpinzani wake Simba Sport Club kuweza kutoa jezi pia na yeye, huko pale kwenye jezi mbele kabisa kumeandikwa Sanda. Sasa wasikie hapa mashabiki wa Yanga wakiwa wanaelezea kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa upande wa Simba Sport Club. Mimi naitwa Ezekiel Mtowero, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Naam, hii ndio hali halisi hapa makao makuu ya timu ya wananchi kwa maana ya Jangwani, inapopatikana jengo lao la kujidai, na hapa ndipo pia inapopatikana jezi mpya. Mara baada ya kutambulishwa, wananchi wamekuja kuhakikisha zipo, na hili ndilo vibe lao.
Fresh up.
Hapo fresh eh? Tuko na Mwalimu Yanga hapa makao makuu ya timu ya wananchi Jangwani, Dar es Salaam. Hii leo wananchi wametangaza vita nyingine, wanasema ni muda wa maji na mafuta kujitenga. Hii yote ni kuelekea uzinduzi wa jezi mpya kuelekea msimu wa mashindano 2024 2025. Mwalimu Yanga yupo hapa atueleze. DJ Kuda, mambo vipi?
Niambie ndugu yangu, uko bomba?
Uko sawa sawa? Umefika mapema kweli kweli kabla hata muda ambao Yanga wameuweka.
Kwanza jambo kubwa hapa tukubaliane. Inavyokuja jambo la Yanga manake ni jambo la kitaifa. Yes, katika sikukuu katika nchi hii na sherehe kubwa katika nchi hii. Sherehe mojawapo ni uzinduzi wa jezi ya Yanga Sports Club. Miaka yote ambayo tunazindua jezi zimekuwa zimeweka kihistoria. Na kipekee lazima mfahamu Sheria Ngowi hajawahi kubahatisha maishani mwake. Anavalisha marais wasiopungua karibia 10 katika duniani. Na mmoja wapo rais wa nchi karibu na hapa kwetu. Sasa mtaalamu fundi wa kudesign nguo ameleta kitambaa cha taifa, tuko hapa. Leo hatuzindui leo kitambaa cha taifa, vazi la taifa.
Kumbe hiki ni kitambaa cha taifa mwalimu.
Leo linaenda sola wananchi la taifa jumla kwa ujumla.
Sio la wananchi.
Na ikiwapendeza wabunge waweze kupitisha rasmi kuwa jezi ya Yanga leo ni vazi rasmi kwa kila mwananchi wa nchi hii waweze kuvaa. Sisi hatuzindui sanda, sisi hatuzindui mashela, sisi hatuzindui vitambaa. Tunaenda kuzindua uzi ambao ukiugusa ukivaa unasema yes. Ikiwapendeza ni wananchi leo mkipata jezi nendeni kwenye ndege, hamtalipata nauli ya ndege bure.
Kumbe unaongelea ile brand ya sanda hapa kwenye jezi ya Lunyasi.
Ile jezi ni ya kuwazikia wenyewe tarehe 8.
Brand. Mama Manji.
Ile sanda, ile ni sanda.
Mama Manji.
Wamejivalisha sanda, tunaenda kuwazika tarehe 8.
Mama Manji unajua amesemaje?
Ehe.
Ile sanda ile manake ile ni brand kama unavyoona Puma, Adidas, Sunderland the only one.
Ehe. Nani kasema? Nani kasema? Ndio tunaenda kuwazikia sanda yao, wamejivalisha wenyewe.
Kumbe hiyo ndio maana.
Yaani wale wamejitayarishia sanda ya kwenda kuwazika tarehe 8.
Huyo ni Mama Manji. DJ Kuda amesikia Mama Manji? Hiyo. Kumbe ile ni sanda wamejiandalia.
Kama sasa joto tunasema bas.
Imeisha.
Watoto mjini wanasema kwani nyie hamuogopi? Nyie hamuogopi?
Kwani haijakustua ile?
Mwanangu, nakwambia kitu kimoja. Sasa tunaenda kuzungumza kuhusu uzi. Na uzi ambao tunatamani sisi wananchi. Lakini mimi nilivyosikia uzi wa mwaka huu utakuwa ni uzi bora kuliko uzi wowote ambao kutoka katika nchi hii. Sasa nyie waandishi mfanye kulinganisha uzi wa sasa, kwa sababu Sheria Ngowi ndio mkufunzi wa wakufunzi wote wa vitambaa. Yeah, wale ambao wametoa masanda, mwalimu wao, mkuu wao ni Sheria Ngowi. Sasa Sheria Ngowi anataka kuambia dunia na taifa kwa ujumla, mimi ndo mbunifu pekee ambaye kwa sasa niko anaenda kutoa vazi. Ukiwa nalo nenda sasa hivi, nenda.
Airport, unapanda ndege bure, haudaiwi nauli wala tiketi. Hilo ni vazi ukiwa nalo nenda ikulu za nchi jirani, alafu kapite nalo, unapita moja kwa moja.
Jezi ya Yanga.
Hiyo ndo vazi ambalo tunaenda kuvaa wananchi.
Mwalimu, watu wanasema kwamba huko mtaani washaingiza kitu safi, mali safi. Bwana, nyinyi mtaenda kweli, jezi yenu itakuwa na mvuto huko kwa sababu soko limeshatawaliwa na mali safi.
Taenda mjini?
Sunderland is the only one.
Kila mmoja anazungumza
Sosi naye ni mbea. Sasa Sosi ndio mimi nimekwambia, bahati nzuri wakina Debora hawakuwahi kutoa jezi nzuri tangu kuumbwa kwao.
Hata za mwaka huu.
Za mwaka huu umesema ni nzuri?
Sio mimi, wanasema wao huko mtaani.
Ngoja kwanza, wenyewe anasema ni nzuri.
Ndio.
Jezi hiyo ambayo yenye goli 5 manake ndo nzuri.
Tano.
Jezi hiyo ambayo imeandikwa Sanda ndo nzuri. Hakuna watu wapuuzi duniani ni kama mashabiki wa kina Debora, kwa sababu sisi tunaamini sanda anavaa marehemu au anavaa maiti. Binadamu ambaye anavaa sanda tafsiri yake ni maiti ambayo inatembea. Kama maiti inatembea unasema ni vazi zuri. Waambie basi wananchi wote wavae sanda tembee mtaani kama tazama. Au leo bahati mbaya, vaa sanda tembea mtaani kama kuna mtu ataibaki. Sanda anavaa maiti brother.
Sasa si brandi mwalimu?
Umesema ni brand yake wamesajili, anaitwa Sunderland.
Brandi.
Au sio?
Ndio. The only one.
Sunderland the only?
One.
Sio sanda.
Yes. Sasa ile kifupi.
Sasa uniambie kifupi cha sanda, si ndio? Wewe umesema kifupi. Afadhali Ujadu umesema kifupi. Wewe umesoma kidogo na sasa umesoma. Siwezi kukuvunjia heshima. Wewe uniambie kifupi cha sanda. S inasimama kwa niaba ya nini? A kwa niaba ya nini? N kwa niaba ya nini? Hii ndio hiyo kifupi. Kifupi maana yake ni abbreviation. Si ndio? Kwa mfano leo ukisema GSM, GSM maana yake ni Ghalib Said Mohamed. Sasa ukiniambia sanda S inasimama kwa niaba ya nini? Wameshajizika.
Wamesha okay.
Wamejizika.
Huko naambiwa Sanda jina lake
Wenyewe.
Wamejizika.
Swali lipo hapa mwalimu, swali lipo hapa
anaitwa Sanda.
Na
hivi. Walivyotoa tu ya kwao, Sanda imetawala Tanzania nzima. Je, mtaenda mjini na nyinyi baada ya kutoa ya kwenu?
umeuliza swali zuri sana. Si walivyotoa, si twende Kariakoo. Twende pale Kariakoo. Matambala anauza mpaka chini. Si, haiwezi kwenda mjini kabla Yanga hajafanya.
Okay.
Yanga akitoa ndo useme hao wameenda mjini hawajaenda mjini. Yanga sio vazi la Tanzania tu, sio vazi la wanayanga, ni vazi la dunia nzima. Hapa kuna simu kutoka Marekani, kutoka Australia, wananipigia simu. Wakina Saidi kutoka Australia, kina DJ Kuda, wanataka ili vazi.
Jezi imezinduliwa Mikumi.
She, jezi imezinduliwa?
Mikumi.
Jezi inazinduliwa makao makuu ya klabu ya Yanga.
Nyati wanashuhudia.
Hawana ofisi.
Nyati anashuhudia.
Umeuliza swali zuri Sosi. Hawana ofisi, watazindua wapi?
Ah bwana.
Sasa kule si kwa kutangaza utalii.
Haujajibu swali kutangaza utalii, si ndio? Umesema kutangaza? Ndio maana nikasema Sosi, nikasema kama angekuwa na ofisi wangezindua na ofisi yao. Sisi tulienda kule.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.